Naona Njombe kumekuwa na matukio mengine ambayo yanavuta hisia na masikitiko kwa wale wanaoyasikia na wale wanaoyaona. Sasa hivi kuna tukio moja ambalo limetokea eneo la Ihanga. Ni mji tu huko karibu na mji wa Njombe, pembeni kidogo. Mama mmoja anayeitwa Happiness Nestori Mkolwe. Huyu ni mwanamama mwenye umri wa miaka 27. Ameweza kufanya mauaji ya mtoto wa miaka 6. Mtoto huyu wa miaka 6 anaitwa Jackson Kiungo. Ni mtoto wa darasa la kwanza shule ya msingi Ihanga. Na mauaji yenyewe ameyafanya yakiwa yanahusisha visa vya ajabu ajabu. Mtoto huyu alitoka kwenda saluni kwa ajili ya kunyolewa. Katika hali isiyo ya kawaida, mama huyu alimfuata huyu mtoto na baada ya kunyolewa akamchukua na kuondoka naye alikokujua yeye mwenyewe. Na alikofika naye huyu mtoto, alichokifanya ameweza kumsababishia kifo, na alivyomsababishia kifo aliweza kumvua nguo, na sehemu alikompeleka ni sehemu ambako kulikatwa mti wa mbao. Mashine ile ambao inakokuwa inakata miti, kuna takataka za mbao ambazo zinabaki. Mama huyu kwa sababu zile takataka ni laini, alizifukua na kumweka mtoto huyo ndani na kumfukia akiwa amekufa, na akachukua banzi akamfukia pale. Na haikutosha hivyo, mama huyu aliamua kuchimba kaburi pembeni ili amfukie huyu mtoto. Lakini macho kuona, watu waliona, mama hakuendelea na tukio lake ili la kumfukia mtoto, lakini tayari alikuwa ameshaazima vifaa vya kufanyia kazi hiyo. Na tumefuatilia na tumeweza kuona vitu vya aina hiyo. Cha ajabu ni kwamba mama huyu alivyoulizwa aliweza kukataa kata kata, lakini baadaye aliweza kuweza kuonyesha hata zile nguo ambazo alimvua huyu mtoto na jinsi alivyotekeleza mauaji hayo. Kisa kilichosababisha huyu mama akafanya hivyo, huyu mama sasa hivi yuko nyumbani kwao, ametengwa kidogo na mume wake. Lakini kuna mwanamke mwingine alikuwa akinywa pombe, ambaye ni mama mzazi wa huyu mtoto aliyefariki. Alikuwa akinywa pombe akiwa na mume wake. Mama alipewa taarifa na watu wake kuwa mme wako anakunywa pombe na mwanamke mwingine. Mama alichokifanya ni kulipiza kisasi. Kwa nini mama ya huyu mtoto anakaa na mume wake ambaye amemtenga? Na hapa inaonyesha ni kulipiza kisasi, wivu wa mapenzi, ukatili dhidi ya mtoto. Haya ni makosa ambayo huyu mama yamemsibu ama yamemfuata mpaka ameamua kumuua huyu mtoto. Kwa hiyo kuna mauaji ya kikatili yamefanyika hivyo, na ndiyo hali halisi ambayo imetokea. Jeshi la polisi limemkamata huyu mama baada ya kupata taarifa tarehe 6 mtoto amepotea, tarehe 7 akashinda, tarehe 8 majira ya asubuhi tukapata taarifa na mama akawa mbaroni, na sasa hivi sheria inafuata mkondo wake ili ikibainika mama huyu atafikishwa mahakamani mara moja na si vinginevyo. Tunatoa wito, ukatili dhidi ya watoto inaonyesha kwa Njombe kuna maeneo bado yana ukatili dhidi ya watoto, na ndio maana Njombe ilitamalaki kwa matukio ya kusema watoto wanauawa. Hawa ni watoto ambao wanapoteza maisha chini ya familia zao, na matokeo yake, kwa sababu upelelezi ulikuwa hujulikani, ndio maana walikuwa wanasema kuwa wameuawa na watu wasiojulikana. Hawauawi na watu wasiojulikana, ni mambo ya kifamilia na ni mtu wa karibu anafanya mauaji hayo. Bahati nzuri sisi yanatokea ya mauaji na tunayafuatilia na tunaweza kumpata muuaji. Baada ya kusema hayo, wananchi nawaomba muwe na ushirikiano na jeshi la polisi na mlete taarifa ambazo mnaona zinaweza kuwaletea taharuki na mambo yoyote ambayo ya ajabu ajabu. Jeshi la polisi liko tayari kufanya kazi na wananchi.